Endelea hapa Kariakoo na tunaona kikosi kazi wako hapa wakiendelea kutafuta njia. Nafikiri watakuwa wanatafuta njia ya kuingia ndani. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kuendelea kushuhudia na kuomba na kuwaombea wale wenzetu ambao wamepatwa na majanga waweze kutoka salama. Sisi wote tunatamani kusikia hadithi nzuri sana kwenye masikio yetu kuhusiana na wale ambao bado tunawapambania na kuwaombea waweze kutoka salama. Kikubwa hapa ni kuendelea kuwaombea pia jeshi la uokoaji waweze kufanya kazi yao vizuri bila kuchoka, waweze kuwasaidia ndugu zetu. Na zoezi hili la uokoaji limeanza jana asubuhi baada ya tukio ya ghorofa kuporomoka, na mpaka sasa hivi zoezi la uokoaji bado linaendelea. Zoezi hili limekesha usiku mzima, likiwepo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alikuwepo hapa, amekesha usiku mzima akishuhudia yale yote yanayoendelea kuhusiana na tukio hili la Kariakoo. Kikubwa tuendelee kuwaombea ndugu zetu, tuendelee kuombea jeshi la uokoaji waweze kufanya kazi yao vizuri, ili tuweze kufanikisha au kuyasikia yale ambayo tunatamani kuyasikia masikioni mwetu. Mfuatiliaji wa Global TV, tukio hili ambalo limetokea jana majira ya saa 2 mpaka saa 3 hapa Kariakoo ni tukio la Watanzania wote, sio tukio la wana Kariakoo. Watanzania ambao wako ndani ya nchi na nje ya nchi, macho yao na masikio yao yote hapo hapa Kariakoo, wakiendelea kushuhudia namna ya jeshi la uokoaji wanavyojaribu na wanavyopambana kuendelea kuwasaidia ndugu zetu ambao wamebaki kwa uchache hapa kwenye jengo, na tunashuhudia.
Tukio hili la uokoaji bado linaendelea hapa Kariakoo na tunaona jeshi la uokoaji likiendelea kupambana kuweza, nafikiri hapa watakuwa wanapambana kuingia ndani au pengine wanajaribu kutoa paa. Ngoja tuone nini kinaendelea hapa katika zoezi zima la uokoaji hapa Kariakoo. Tukio hili la kuporomoka kwa ghorofa lilitokea jana asubuhi majira ya saa 2, saa 3 asubuhi, na baada ya tukio tu kutokea jeshi la uokoaji liliweza kufika hapa kwenye tukio kwa haraka zaidi kwa ajili ya kuweza kuokoa wale ambao walifikwa na janga hili. Lakini kwa taarifa ambazo alizitoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alisema waliookolewa ni wengi sana na wengi wao tayari wameshapata ruhusa, wako nyumbani na wachache sana wako hospitalini. Lakini tumeendelea kuona hapa wanaendelea kuokolewa wakiwa hai na kupata huduma ya kwanza hapa hapa na kuelekea hospitali. Mpaka sasa hivi takwimu bado haijafahamika ni wangapi wamebaki na wangapi wameshaokolewa. Tunaona moja kati ya majirani hapa, tunamwona bibi na yeye akiendelea kushuhudia tukio hili la uokoaji hapa Kariakoo, lakini wengi wao au wengi wetu tuko hapa tukitegemea zoezi hili leo kufanikiwa kwa kutolewa kwa ndugu zetu. Tunaona timu ya uokoaji iko juu ya bati likiendelea kukata bati. Hatujajua wanakata kwa sababu gani, tutaendelea kuona hapa au kuwajuza kwa sababu tupo live kupitia Global TV na Jambo TV yanayoendelea hapa Kariakoo. Wengi wanaandika kwenye comment. Kuna Evada Temba anasema wamefanikiwa kupata watu chini hata wachache jamani, bado au watu walikuwa wakiendelea kutolewa, lakini sasa bado takwimu rasmi haijatoka. Tuendelee kufuatilia Global TV na Jambo TV ili tuweze kufahamu mpaka sasa hivi nini kinaendelea. Lakini kwa taarifa ambayo aliitoa kwa muda ule mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema waliokolewa ni wengi sana na wachache wamebaki hospitali na wengi tayari wamesharuhusiwa kwenda majumbani. Na kama mnafuatilia vizuri, tukio la uokoaji linaendelea vizuri sana hapa Kariakoo, na magari ya kubeba wagonjwa ambulance pamoja na magari ya madawa, madaktari kwa manesi bado wapo hapa kwa ajili ya kutoa huduma ya kwanza kwa wale ndugu zetu ambao wanatolewa na kukimbizwa hospitali. Yupo Salman Imran.
Naendelea kusoma baadhi ya jumbe ambazo zilikuwa zikitumwa na ambao bado mpaka sasa hivi hawajaokolewa. Inasema hivi: itazima chaji, nimebanwa na kifusi huku chini kaka, naomba ufanye kitu, sitaki kufa kaka, naogopa sana, mguu wangu umebanwa na kitu kama jabali zito, nashindwa kabisa kujinasua hapa, tangu asubuhi nimelala, siwezi kugeuka, nahisi kuchoka, maumivu hayaelezeki, labda nimevunjika, maana mguu unauma sana, mwili unakosa nguvu, dalili za uhai ni ndogo kuliko kifo, mbaya zaidi na kufa taratibu kwa maumivu makali, nimechoka sana, najisikia vibaya, nashikwa na kichefuchefu, nikivuta pumzi, navuta vumbi inayonipa kikohozi na joto kali. Hii ni moja kati ya jumbe ambayo imetumwa na baadhi ya ambao wako chini. Lakini jumbe nyingine ambayo naisoma hapa, anasema upande wangu simu yangu inazima chaji, imebaki 4%. Mimi naitwa Rahma Juma, mtoto wangu anaitwa Neila Yusuf, babake siishi naye ila yuko hai. Mimi nimetokea Tanga Korogwe. Tafadhali ujumbe huu na uandika kwa uchungu sana. Endapo Mola wangu akaichukua nafsi yangu, basi nina mtoto wangu nimemwacha kwa Salma Saidi, anaishi Mikocheni, ni mfanyabiashara gwiji mtaani, ni mama wa watoto watatu. Mimi nafanya kazi za ndani Mikocheni, bosi wangu anaitwa Hasha Ramadhani. Usia wangu kwa Salma na kuomba kama utakutana na ujumbe huu, basi inshallah umtafute dada yangu aitwaye Leila, umkabidhi mtoto wangu, ndiye atakayekaa na mtoto wangu. Na jumbe ya mwisho ambayo tunayo hapa, mke wangu, mtoto huyo ni mdogo sana, please mlee katika maadili mema. Sina uhai tena. Sina uhai tena mimi, ili jueni nawapenda sana mno na ninakufa kwa akili yenu nilitoka kuja saidia nyinyi. Hii SMS imetumwa na mume wangu, nakosa nguvu mimi, Mungu simama nami. SMS hii imetumwa na namba 0758093330. Jeshi la uokoaji bado linafanya kazi ya uokoaji na watawafikia kwa ukaribu zaidi kuweza kuwaokoa ambao bado mpaka sasa hivi hamjafikiwa. Tunaona taa zimefika hapa kwa ajili ya kuweza kumulika ndani ya jengo, lakini pia tunaona kikosi kazi kiko hapa, kimejaa, wale timu ya uokoaji iko hapa ikiendelea kuokoa wale ndugu zetu ambao wamebaki kwa uchache, na tunaona watu wamefurika kweli kweli hapa Kariakoo kuendelea kujumuika na Watanzania wenzao kwenye hili janga ambalo limetokea siku ya jana asubuhi majira ya saa 2 saa 3 hapa Kariakoo. Lakini toka changamoto imetokea, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na waziri mkuu alifika kwa haraka na kazi ya uokoaji inafanyika kwa uharaka zaidi na kwa uweledi mkubwa. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alitoa neno kwa wale ambao wanaona kama zoezi hili linafanyika kwa utaratibu. Alisema kwamba zoezi hili linafanyika kwa utaratibu kwa sababu linahitajika akili nyingi kuweza kuwaokoa ndugu zetu wakiwa hai, lakini pale tutakapokuwa tunatumia nguvu tunaweza pengine tukasababisha mengine. Kikubwa ni kuendelea kuwaombea wale ambao wamebaki na kuendelea kuwaombea kikosi kazi kiweze kuwaokoa ndugu zetu wakiwa hai. Wengi wetu tunatamani kusikia hadithi nzuri, wengi wetu tunatamani kusikia hadithi nzuri au kuona mazuri yanayoendelea hapa. Tuwapongeze serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli hapa wanafanya kazi sana, na baadhi ya viongozi wa serikali unamuona kwa mbali, unamuona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yule pale, baadhi ya viongozi wako hapa, mawaziri wako hapa, waziri wa viwanda na biashara yuko hapa, Mheshimiwa Jafo.
Bado mawaziri wako hapa wakiendelea kushiriki zoezi zima la uokoaji wa ndugu zetu hapa Kariakoo.
Kamanda kwema?
Sawa babani.
Salama, naitegesha tu hapa.
Watu wa media mmeambiwa mkae wapi?
Tumeambiwa tukae hapa.
Basi shuka brother.
Ah, sawa.
Shuka hapo mkae mnapita kwa mta.
Nimetaja namba ya Rahma hapa hewani, labda pengine kuna ndugu wa Rahma anamtafuta aweze kumtafuta, kwa sababu bado jeshi la uokoaji linaendelea kuokoa wale ambao wamebaki. Lakini moja kati ya message ambayo nimeipata ni ya Rahma, na ameomba namba yake itajwe ili ndugu zake waweze kumtafuta. Rahma bado yupo na bado yupo kwenye jengo, na jeshi la uokoaji mnaliona hapo juu likiendelea kukata bati juu kwa ajili ya kuweza kuwafikia wale ambao bado wamebaki ndani ya jengo. Na mnaona SMS nyingi ambazo zinakuja, bado ndugu zetu wapo hai, wanaendelea kupambania na kupigania uhai wao. Bado kikosi kazi kipo juu ya jengo. Nafikiri hapa labda pengine wanatafuta njia ya kuingia ndani kuweza kuwaokoa wale ambao bado wapo, na zoezi hili linahitaji akili sana ili kuweza kuwaokoa ndugu zetu waweze kutoka kwa usalama. Lakini zoezi hili ukitumia nguvu nyingi unaweza ukajikuta tunapata taarifa mbaya. Kikubwa ndugu zangu mnaofuatilia tukio hili kupitia Global TV, ambao mpo ndani ya nchi na nje ya nchi, ambao mnafuatilia tukio hili kupitia Jambo TV, kikubwa muwe na subra na muendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili ndugu zetu waendelee kutoka salama. Na sisi hapa Global TV tutaendelea kuwepo hapa tulikopo kuanzia jana asubuhi, usiku mzima na mpaka sasa hivi tuko hapa. Tutaendelea kuwajuza yote yanayoendelea hapa Kariakoo mubashara kabisa kupitia Global TV na Jambo TV.
Na ambao unawaruhusu ukiona hiyo roho na ndugu yako amepona
Wamenifukuza, wameniambia mimi haiwezi.
Subiri hapo, unasubiri wewe, unasubiri mwili wako.
Wamenifukuza mbuku mbuku, yaani wamekuja wamenifuata kipindi wakaniambia sasa wewe
Sasa wanavyozidi kucheleweshwa hivyo. Siku ya yaani ni siku ya pili leo kutoka jana asubuhi mpaka leo.
yaani kiufupi ni kwamba wamenipigia mstari, nimeambiwa niwe huko mwanzoni mwa lakini nimekuja
Mimi leo naondoka jana niliondoka saa 8
nisiwepo lile eneo kwa sababu kuna watu wanakaribia kuvuliwa, kwa hiyo wapige picha ikiwa
Ondoka tu. Na waacha tu madaktari hapo picha wenyewe wanaendelea. Hospitali ya Temeke.
naona tubai mbele.
Ndio. Kwa hiyo wale madaktari na timu nzima ya madaktari wa Temeke wanakuja huku Kariakoo.
Naam, mtazamaji kutoka hapa Kariakoo, unaendelea kupata taarifa za awali na za mapema kabisa, na hakikisha tunakujuza kile ambacho unapaswa kukifahamu kwa ubora na kwa weledi wa.
Kamanda kwama.